Aya tatu za mwanzo za Suratu Muhammad, Allah amesema hivi: alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum, wanaokufuru na wakawa ni kikwazo kwa watu wengine kuiendea njia ya Allah. Kakufuru yeye na anataka watu wote walio chini yake wakufuru. Yeye kakufuru na anataka watu walio chini yake wakufuru. Msimamo wetu sisi uwe huu: marufuku kukubali dini, marufuku kufanya kheri, marufuku kumfata Muhammad. Kwa hiyo watu wakamsikiliza yeye badala ya kuangalia hoja na dalili, ukweli uko wapi. Yeye anasikilizwa na watu wake, watu wakamfata wakamtii. Kwa hiyo mtu anayekufuru akatengeneza na kuandaa mazingira ya kwamba na watu wengine wakufuru kama alivyokufuru yeye, adalla a'malahum, watu hawa amali zao zinazoonekana njema zinakuwa ni kazi ya bure. Maana hakuna kafiri aliyokuwa hana kheri yoyote. Inawezekana kafiri dhalimu, lakini ana manufaa kwa watu wengine, watapo lake anaowakubali, anafanya kheri zake nyingine. Kwa hiyo kafiri asiyeelewana na Mola wake, asiyekubaliana na haki ikimfikia, anayoonekana mazuri kafanya, Allah hayakubali, yanapotea bure. Walladhina amanu, na wale walioamini, waamilu salihati, wakatenda mema kwa mujibu wa imani yao, imani yao ikathibitishwa katika matendo. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, na wakayaamini aliyoteremshiwa Muhammad ambayo ni Qur'ani. Kafara anhum sayiatihim, hawa nao walioamini wanatenda na wao hawasalimiki na makosa kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu. Lakini Allah anasema hawa walioamini watendaji, kafara anhum sayiatihim, Allah anawasamehe makosa yao. Wa aslaha balahum, na anawatengenezea mambo yao duniani na akhera. Maneno haya yanakoroga akili kwa mtu ambaye haijatulia akili yake. Hawa wote si binadamu? Huyo Allah sikawaumba mwenyewe? Inakuwaje wengine awakandie, wengine awabebe, aseme ninawasamehe, na wote wamekosea? Hawa anaowaona wabaya wamekosea, na hawa anaowasifia wameamini wanakosea. Kwa nini aseme hawa anapoteza mema yao na hawa anawasamehe makosa yao? Itakuwa sizo elementi za ubaguzi, upendeleo. Anachunuka, hawa kawapenda, hawa kawachukia. Hapana, sio hivyo, kuna sababu. Angalia vizuri hoja. Kasema alladhina kafaru, Allah ni muumba na hawa viumbe wake kawaumba kwa lengo. Kwa nini kama ni viumbe na wanamfahamu au wanafahamishwa muumba wao, kwa nini wampinge, wamkanushe, wamkatae? Kukufuru ni kukataa. Kwa hiyo kiumbe kaumbwa, anahudumiwa, anagharamiwa, halafu anakuwaje jeuri kwa anayemhudumia? Moyo unapiga, damu inaenda mwilini, we unavuta pumzi, unaingiza ukatoa, unaingiza, si yako, yuko mwenyewe aliyemiliki hivyo vitu, we unatumia tu. Kakupa afya, riziki, vyakula unapata. Kwa nini wewe kiumbe uwe mshupavu kiasi hicho kumshupalia muumba wako ambaye anakuhudumia? Si discipline, si adabu. Halafu si kama ulitakiwa utumie akili yako tu peke yake kujiendesha. Hapana, kaleta ujumbe wake, katuma mjumbe, kampa mwongozo, vyote unavikataa, halafu upendwe tu. Na aya imesema kafaru wasaddu an sabilillahi, yani anatengeneza mtu timu kabisa ya ushindani, yeye anakufuru, Anatengeneza na watu wengine wakufuru kama yeye, watengeneze mashindano mpaka kupigana vita. Wale wanaomkubali muumba wao wapambane na wanaomkataa muumba wao, halafu bado utataka wapendwe tu wanaopigana vita dhidi ya muumba wao. Hawa Allah kasema adalla a'malahum, kwa misimamo yao hii ya jeuri anawakatalia kila wanachokifanya, hata vile vinavyoonekana vizuri vinakuwa ni kazi ya bure, kwa sababu wamepewa utaratibu, wameukataa huo utaratibu. Kwa huo utaratibu ndo ulikuwa uwe na uwezo wa kuyakusanya, kuyahifadhi mazuri yao. Ni imani, wameikana imani, kwa hiyo mazuri yao hayana pa kuhifadhiwa, yanapotea bure. Walladhina amanu, hapo ndo iko hiyo imani. Walioamini ujumbe nilioutuma wameamini. Waamilu salihati, alafu imani yao inapelekea kile walichokiamini wanakitia kwenye utendaji, wanakifanyia kazi. Wameamini, ni waumini watendaji. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, halafu wanauamini ujumbe ulioteremshwa kwa Muhammad. Muhammad kapewa kitabu cha Qur'ani, wameikubali Qur'ani, ni aya ambazo maneno ya muumba wao. Kwa hiyo ingawaje hawa wanakosea, lakini wanakosea by mistake, bahati mbaya. Na anayekosea kwa bahati mbaya akijua tu kosa lake anakuwa mwepesi kujuta, kuomba msamaha, kutubia. Anafanya hivyo. Kapewa utaratibu, ukijisikia umekosea basi jirekebishe. Anajirekebisha. Hawa wanaokubali haki ikija, Allah ndo kasema kaffara anhum sayiatihim, kwa sababu wanafuata utaratibu, makosa yao Allah anayasamehe. Wa aslaha balahum, anawatengenezea na msimamo wao wa maisha ambao utawafaulisha duniani na akhera. Anawatengenezea mambo yao. Kama atatokea mtu kuhoji kwa nini pana ubaguzi kama hivi, hawa hawakubali, na wakati wanafanya mazuri anasema anayakataa. Hawa wanaosifiwa wazuri, kumbe na wao makosa wanayo, anasema atawasamehe. Kwa nini? Akatoa jawabu Allah akasema, dhalika bi anna alladhina kafaru ittaba'u albatila, hii ni kwa sababu hawa wanaokufuru mwongozo wanaofuata wao batili, na ukifata kitu batil huwezi kufanikiwa. Wanafata mwongozo siwo, ittaba'u albatila, wanafuata batil. Wa anna alladhina amanu, na hawa walioamini, ittaba'u alhaqa min rabbihim, wao wameifuata haki kutoka kwa Mola wao. Hawa makafiri hiyo haki ndo wameikataa, wameipinga. Hawa waumini wanaishi kwa kuifuata hiyo haki. Kwa hiyo hata kama wanakosea kwenye hii haki wanayoifuata, wamepewa njia za kurekebisha au kusawazisha makosa yao. Utakuta kwenye Qur'ani ukisoma aya zipo za kumbembeleza aliyekosea. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi waumini, kama waumini mnakosea, lakini tubieni basi hayo makosa yenu, lakini mkitubu mtubu toba ya kweli. Na ziko nyingi aya kama hizo zinazowapa waumini wenye kukosea utaratibu wa kusawazisha makosa yao kabla hawajaondoka juu ya uso wa ardhi, ili waende kwa Mola wao salama. Hawa makafiri wamekataa hayo, kwa hiyo wamepoteza kila kitu kwa kukataa kwao haki. Waumini wanapata faida ya kila kitu kwa kuikubali kwao haki. Dhalika bi anna alladhina kafaru, Allah amehukumu hivyo kwa sababu hawa makafiri ittabau albatila, wanachokifata miongozo yao ni miongozo batil, haki ipo hawaitaki. Wa anna alladhina amanu, na hawa waumini ittabau alhaqa min rabbihim, wamefuata haki kutoka kwa Mola wao. Kadhalika yadribu Allahu linnasi amthalahum, kama hivi ndivyo Allah anavyowapigia watu mifano.